Funga ya Arafa,
Naam.
huwa ninasema tutazame vitu vya kiufundi vilivyojaa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Siyamu yaumi Arafa, usimalize hadithi, simama hapo.
Naam. Naam. Naam.
Siyamu yaumi Arafa, hapa ndani kiufundi kuna idhafa mbili. Tunapokuja kuitafsiri hadithi tuwe tayari kugundua idhafa nini inaleta katika mlango wa tafsiri katika maneno.
Sah.
Tukisoma grama, idhafa inapokuja inafidisha moja ya mambo mawili, imma taarufan wa imma takhassusan.
Naam. Sah. Naam.
Ima kitu hicho kilichofanyiwa idhafa kinahusishwa na hicho kilichofanyiwa, kilichoegemezwa, au kinatambulishwa. Unaposema mwanafunzi wa Shekhe Abdillahi, manake moja kwa moja huyu mwanafunzi umemuhusisha na nani? Na Shekhe Abdillahi.
Sah.
Kwa hiyo inatakiwa tumtambue kwamba Shekhe Abdillahi ndiye muhusika wa nani?
Wa mwanafunzi huyu.
Wa huyu mwanafunzi huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam funga ameidhifia na siku moja, siyamu yaumi. Kwa hiyo hilo natakiwa upigie mstari.
Naam.
Funga yenyewe ya Arafa kumbe inahusiana na siku, sehemu ya kwanza ndio hadithi ilivyokuja.
Naam. Sah.
Funga yenyewe inahusiana na siku.
Naam.
Sasa baada ya kuijua funga inahusiana na siku, tuitafute siku hii ni siku gani?
Sah.
Kwa sababu tushajua siyamu yaumi, hadithi imekuja hivyo.
Araf.
Lakini hii siku yenyewe nayo imekuja ikafanywa idhafa katika neno Arafa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo funga inahusika na siku hii, funga yenyewe
Naam.
ina uhusiano na siku.
Naam.
Unaweza ukafungua mlango wa maswali mengi.
Naam. Nataka tupate faida zaidi Sheikh Muharram. Twende.
Hii inatuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mwalimu wetu. Hakutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupa hesabu za mikono.
Sah.
Akaamua jambo alihusishe moja kwa moja na siku,
Allahu akbar.
si tarehe. Halafu siku ikaja ikahusishwa moja kwa moja na Arafa, takhassusan, idhafa ya kwanza, taarufan, idhafa ya pili.
Allahu akbar.
Funga inahusiana na siku, alafu siku Mtume akaitambulisha. Kwa idhafa ya kwanza imekuja kufanya kazi ya takhasus na idhafa ya pili imekuja kufanya kazi ya taaruf. Funga inahusika na siku. Siku imefahamishwa, siku hii ni ya Arafa. Uliniuliza mwanzo, Arafa ni nini?
Naam. Naam.
Rudi katika hadithi. Funga inahusika na siku, na siku ikafahamishwa, siku hii inafahamishwa na nini?
Araf.
Arafa. Na Arafa tulisema ni nini? Ni maeneo.
Naam.
Sisi ni watu ambao tunafata madhhab ya Kishafii. Tukisoma katika vitabu kadhaa vya kifikhi, tukiondoa madhhabu ya Hanabila, Hanafia, siku hii wakasema anayefunga ni yule ambaye yuko nje siku hiyo. Anayefunga ni yule ambaye yuko nje ya ibada ya hija.
Haji.
Aliyekwenda kuhiji hafungi siku. Kwa hiyo kashatumalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam mazungumzo, hatuhitaji kwenda mbali sana, hadithi ilitosha hii. Watu wanatakiwa wasafiri na maneno ya Mtume. Mtume kamaliza, hatuhitaji kutafuta hadithi nyingi. Mtume katufundisha siyamu yaumi, alafu yaumi Arafa, tumemaliza. Kwa hiyo watu wafunge wakijua funga yenyewe ina mahusiano na siku. Watu wafunge wakiwa washafahamu kwamba hii siku yenyewe Mtume kashaifahamisha ni siku ya Arafa. Tumemaliza.
Naam. Sasa Sheikh Muharram, samani, kuna watu ambao mashiko yao sasa wanakuambia ikiwa
Ndio.
Arafa inafungamanishwa, yani irtibat baina Arafa, wale walikuwa Arafa na wale ambao hawako Arafa, ikiwa inafungamanishwa hivyo, kuna watu ambao wakati Saudia kwao ni mchana au asubuhi, kuna wengine ni usiku.
Na.
Vipi hawa wataipata Arafa ikiwa nyinyi mnasema hivyo, wakati Arafa watu hawatakiwi tena kuswali tena pale magharibi, wanatakiwa waende Muzdalifa, watu watakuwa washaondoka. Hili ni hoja ambao wanazitumia, unaweza ukaizungumzia vipi?
Labda unajua hili swali linaonekana kubwa, lakini katika maswali madogo katika jambo hili, hili ndio swali dogo kuliko yote.
Allahu akbar.
Sheikh Abdullah, nirudie kwa kusema alichokisema Mtume, siyamu yaumi, funga yenyewe imehusishwa na nini? Siku. Ni
Siku.
wakati huyu haji anasimama Arafa Jumatatu mwaka huu, wale waliokuwa nje kama ndio sio watakuwa watu wa tropic ya Capricorn nani, akina Marekani nani, si ndio?
Naam. Naam.
Hivi hawa hiyo kijiografia wataitangulia siku au watachelewa siku? Hawa lazima watachelewa siku, hawawezi wakaitangulia siku, si ndio?
Naam.
Wale lazima wataichelewa siku.
Naam.
Kwa hiyo kama watakuwa kwao wapo jioni ya Jumamosi, funga hii ni ya siku ile Jumatatu ya Arafa watafika. Au sijaeleweka?
Hapo bado kidogo.
Wao wako jioni, mfano Jumapili au mchana Jumapili, bado mahujaji kule labda, au kipindi ambacho kule Arafa inaingia, wao sasa ndio wanamaliza maliza.
Na Jumapili, naam.
Wanafanyaje? Watafika ile siku yenyewe ya Arafa. Siku ya Arafa ilikuwa Jumaa ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu mfano, si ndio hivyo eh? Itakuwa Jumatatu, na wao si watafika Jumatatu?
Naam.
Ni sawa sawa na kusema inavyokwenda katika sala. Sisi kwa mfano, watu wataingia kwenye swala ya asri muda si mrefu, au swala ya dhuhuri au swala ya magharibi, kuna watu watachelewa, lakini wakati wapo asubuhi na wao watafika kwenye asri hii hii ya siku kama ya leo, si umeelewa eh?
Naam.
Kwa hawatoswali asri nyingine, watu wote watashirikiana kuipata asri moja ya Jumatatu ile ile.
Hawezi kusema tumeswali Jumapili tu, Jumatatu hatujaswali asiri.
Wao wameswali Jumapili na Jumatatu itafika pia, na ikifika Jumatatu wataswali kama walivyoswali waliokuwa jana, kwa sababu wanatofautiana nini?
Masaa.
Masaa, sio siku nzima.
Na sio siku nzima. Na hadithi imesema siku. Kwa sababu siku ni masaa 24.
Funga ni ya siku, funga ni ya, tutatofautiana kuingia kwenye siku.
Siku. Allah.
Hao wengine watatangulia kuingia kwenye siku, wengine sasa ndio wapo jioni hawajaingia kwenye siku, wanamalizia siku nyingine. Wote watafika kwenye siku ya Ijumaa, swala ya Ijumaa afdalu ayami al-usbu'i.
Naam.
Hao watatangulia kuswali salatul Ijumaa, hakuna khilafu.
Hamna khilafu hiyo.
Lakini wengine wapo Alhamisi,
Kwenye Juma hamna khilafu.
hakuna. Umeelewa? Watu wote watakuja wataipata Ijumaa hii hii. Haiwezekani kusema kwamba na nyinyi swalini Alhamisi kwa sababu kwenu nyinyi mmechelewa. Wataendelea na Alhamisi yao, lakini matokeo yake wataanguka kwenye nini?
Ijumaa.
Watafika tu Ijumaa.
Na wataswali.
Si wanatumia wenzetu katika secular international dateline, si ndio hivi?
Naam.
Tunakuja tunazungumzia swala la Christmas.
Naam.
Inakuwa ni siku moja. Leo wametutengenezea mpaka siku ya ukimwi duniani. Sio Amerika wapi? Duniani.
Duniani.
Ikiwa siku ya ukimwi duniani ni Jumatatu, basi inakuwa ni Jumatatu ile ulimwengu mzima. Yaani sisi tunazidiwa na watu ambao wana kitabu, sisi tunakuwa akili zetu hazifiki hapo.
Leo mwaka mpya mmoja.
Mwaka mpya ni mmoja. Kama mwaka mpya inakuwa ni siku ya Jumapili, basi dunia nzima ni Jumapili. Si unanielewa? Kwa hiyo hakikisha Jumatatu watu wote wataipata Jumatatu. Hakuna mtu ambaye akitoka Jumapili anahamia Jumanne, huyo hayupo.
Hayupo. Lazima avuke kule Jumatatu kwanza.
Si ndio kanuni za kisheria wanasema la yasqutul maisuru bil ba'sur.
Allahu akbar.
Eh?
Naam.
Jambo ambalo sheria yenyewe imesharahisisha haliwezi likaondoka kwa uzito uliojitokeza.
Sasa.
Eh?
Naam.
Yaani ni vitu vingine sisi tunatengeneza, unataka kujipa mashaka wakati mashaka hakuna. Eh? Sheria ishasema ukitoka kuosha uso unapotawadha unatakiwa uoshe nini? Mikono. Sasa mtu anasema sasa shekhe, ikitokea mtu mikono hana, anafanyaje? Mtu hana mikono, ndio tumwambie asiswali? La yasqutu almaisuru bil ma'suri.
Swali. Allah Allah. Allah Allah Allah.
Kwa kuwa mikono una, ukitoka uso kapake kichwa na udhu unao.
Naam.
Kwa kuwa miguu una, ukitoka kupaka kichwa ndio ushatawadha miguu, nenda kaswali. La yasqutu almaisuru, tukwambia usiswali.
Hapana.
Mtu anakuja na sasa, ikitokea vita kule tufunge tusifunge? Ya jamani, sheria iko wazi, sijui naeleweka.
Siyamu yaumi
Siyamu yaumi.
Arafa.
Sisi tukitofautiana kwa muandamo wetu kwetu saba, Hiyo hiyo hesabu ya 9 kwetu ni 7, lakini kwenye Arafa mahujaji siku ile ndio wanaingia kwenye Arafa.
Naam.
Kalenda yetu mimi nasema kwa ikhtilafu hiyo tuendelee na kalenda yetu, kwetu ni nini? 7. Lakini kwenye funga Arafa wacha tufunge kwanza,
Tufunge kwanza alafu baadaye tutaendelea.
Tutaendelea na hesabu yetu kwa sababu sisi hatufungi tarehe, siyamu yaumi, pakupigia mstari ni yaumi.
Yaumi.
Funga hii inahusiana na siku.
Idhafa mbili hizi.
Hizi hizo wafambi watu watakiwa dili nazo. Ni funga inayohusiana na siku.
Allah.